Cecil ama Ses ama Confused Boy. Hiyo ilitoka na mavijana mabeshte wangu tu huko mtaani, walionaga huyu kijana anakaga tu kuchanganyikiwa. Ah, ni jina tu walinipatia, unajua kila saa kwa shina kuniambia nimezubaa, wanaenda saa zingine walikuwa wanaenda na wananiacha kwa stage nimezubaa nikiangalia tu mata ama nikijuu ni nganya, unaona? Inabaki wananiita, "Oya, twende juu tunaenda." Naambia huyu shina amechanganyikiwa. Full name ni Tago Cecil Peter Nguro. As you can see, mu bake, mupenda kubake as mkate, keki, name it, as in, anything that inaingia kwa oven inatoka. Nilikuwa nasomea, as in, at first nilikuwa nasomea chef ya International Hotel and Tourism Institute iko Kileleshwa. So after kusoma nikaenda Tacho Masai Mara, nikaona venye kuko, but then nilikuwa napenda kupika. Time ikafika nikaona kuajiriwa hapana, mi na kuajiriwa hapana, mi nataka kujifanyia kazi, self-employed, self-paid. As in, jasho yako, nakulia tu jasho yako. I bake bread, I do scones daily, cakes daily, so siwezi sema niko na favorite cause zote napenda kubake zote. Unajua kuna yenye huwezi chagua hii juu hii utatoa mzuri kuliko hii ukibagua na si poa. Utaka kila kitu inakuwa standard. Hii hustle first, after chuo, nilikaa after tacho venye nilimalizaga tacho nikachill, nikachorwa job kidogo, nikachoka kuchorwa, nikaambia mzee mimi nimechoka kuchorwa. Nikaingia rodi, nikakuwa donda, nika hustle. You know, dada alikuwa amejam na hiyo story but I was like, mi najua kenye nafanya behind my back, najua nataka kumake dough ni save, nianze biz yangu. So after then nikakaa chini nikamwambia niko na hii do na nataka kufanya kuweka bakery, unaweza niongezea na ingine ni adapt nianzishe. So akakubali and he was very happy. Na yeye ndio amenisaidia sana mpaka kufika mahali nimefika. Mi huwaga na team, mi na mabeshte wangu wawili, mmoja anaitwa Nash, mwingine anaitwa Nunu. Na by the way mi hubambika sana na wao juu ni watu hardworking, wananisaidia. Hata nikizubaa saa zingine kwa job wananiambia, "Oya, changamuka bana. Unajua lazima kazi ifanywe." Na nakubali, siwezi kataa. Ukiangalia huku Ruai, huku ni kwa masonko kitu ya kwanza. Na niko masonko na niko watu wale wazee age na wengine watu wa, as in over 40s they say, 30s, 40s. Na wapendangi ati vitu sweet sana. So mostly wanafanyaga brown breads, brown scones, cakes pia juu mayouth wanapenda cakes wa huku, mikate. So sana sana mikate, scones, keki, mimi ndo supply. Mimi ndo niko na bakery peke yake around. Yeah, hakuna ingine. Iko poa juu hiyo ndo ilifanya nitoke Kayole juu nilikam nikapiga survey nikaona ni ukweli hakuna. Alafu wamama wa church na wazee wa kanisa waka ni advice, unajua kusikiza wazee ni mzuri. So akaniambia huku ukikuja try your luck, tutakuwa customers wako and it may make it. Hii biz nikasema imeanza labda, unajua ukiangalia kuna oven, kuna mixer, kuna baking tins, kuna unajua lazima uko na ingredients lazima. So roughly give it over like 400,000 kuanzisha hii biz. So I can say 80% my dad ndio alinisaidia, 20% ndio ilikuwa uwezo yangu. Kenye naweza muadvise aingie kwa chama. Chama inaweza msaidia. Hizi ma self help group. Usitegemee kitu ingine. Na ni chama ya watu wazee, si ya mayouth. Juu mayouth mtachochana muende happy na hiyo do mfanye nini, but ukakuwa ndio kijana kuna hata mimi nina kuna group niko nazo machama, lakini I'm the only one who's young. Wote ni above 45, mimi ndio kijana peke yake, so mukaa chini wananipatia ideas, wananisaidia. Inategemea na the grams na kenye nauza. Kuna mkate hii ndogo ya 200 grams which is 20 bob rather, juu kwa duka ni 25. So mi wholesale ni 20. Kuna ya 400 grams which is 40 bob na kwa duka unajua ni 50. So hapo mi napunguzia price. Alafu kuna ya 600 grams which is 65 bob. Yeah. Kuna scones, scones packet ni 50 bob na iko 12 pieces. So nabakishiwa mbili for free. Per week labda ipatie kitu kaa labda 20K a week. So per month ni kitu 80. Yeah. The higher amount mu save kusia biz. So the little amount ndio na use.
Unajua after nimetoka chuo nini, venye nilikataa kuchorwa job kwanza nilikaa for long bila job. Juu saa ile kusota ndio ikafanya niamue wenyewe kama mbaya mbaya, acha tu tuingie rodi tutafute pesa. Mnafaa mtafute kitu ya kufanya, keep yourself busy. Hata kaa ni tisho mnaenda mnabuy Gikomba mnauza, kakibanda tu mnauza. Si mbaya, bora ni hustle, bora uko hapo hutoki na ni works yako na uipatie heshima. Relationships ka hizo zihuletwa na mabeshte. Hizo beef kati ya, unajua, as in the more mmeingiza a friend katikati yenyu, lazima mtapart. Juu huyo beshte ataenda anaambia demu yako kitu, anakuja na anakuambia hivi, unaona? So, mta lose trust on each other. Najua mtakaa chini muongee tu, na kwa akili unajiambia huyu mtu ananibeba ujinga, na yeye anakuambia yeye anafikiria the same way kwako, unaona? So hamtakaa chini mweke hiyo issue kwa meza, lakini mtasikiza watu wa of which si poa. Wanafaa wakae chini na demu yake. Whereas kama ni issues wako nazo wazieke wote wawili, wakishindwa wa involve watu ma best friend wao wawili wakae as in a couple wenye wana date bado. Si tunaleta best yako mwenye hata ameachwa na chali yake, huyu naye analeta best yake aliacha msupa wake. Hamtasaidiana hapo juu atachocha huyu na huyu atachocha mwingine na si mzuri. Kitu inafaa tu kuambia you respect a relationship as a friend. Ukiona best yako ako na relationship, iheshimu na uondokee. Kenye wanafanya hata wakipigana ni shauri yao, wewe bora usiingilie. Ni fabulous team, tunapenda kubake, tunapenda outside catering, tunafanya mi hustler, Mi boss.
Mi boss.